What's up? Ni yangu matumaini ulisherehekea Pasaka yako vivo vilivyo kwa makini na furaha zaidi. Tumerudi tena kazini kufanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatuweka mjini. Kwenye mitandao ya kijamii kulitokea mzozo fulani hivi kati ya mabinti wawili ambao walikuwa wakirushiana mpira, kila mtu akimwonyesha mwenzake ubabe. Ambapo kuna video ilikuwa ikisambaa ikimwonyesha EBITOKE akiongelea kuhusu GIGY na mtoto wake kusema kwamba mtoto huyo anabemendwa. GIGY taarifa hizo zikamfikia, video akaiona akaitizama, na kwa hasira ambayo kwangu mimi naweza nikasema ni ya kizungu, yani umekasirika lakini unacheka ama unaongea huku, I hope you guys understand what I mean. Yani kwamba unazungumza lakini moyoni una madukuduku kede kede, anaelewa ni wewe tu na Mwenyezi Mungu. GIGY naye akamwambiaje, mimi sikupendi wala sije kukupenda, kwanza unichekeshi, sijui nini nini nini, lakini at the same time akamaliza kukwambia kwamba nikikukamata nitakupiga, nitakudunda kisawa sawa. Watu wakacomment wakamwambia achane naye, wengine wakacomment wakasema kwamba mkamate, mfundishe adabu, hivyo hivyo hivyo. Global TV tukaona isiwe shida, hebu tumtafute EBITOKE kwanza, tumuulize, je, hicho alichokisema ni kweli alikifanya au alidhamiria kufanya kuongea hayo aliyoyaongea? EBITOKE bwana akawa muungwana, akafunguka akasema kweli amesema hayo aliyosema, even though imetafsiriwa tofauti, alichokisikia GIGY sicho alichokimaanisha. Lakini video inajieleza yenyewe, we don't have to add wala kupunguza chochote. Basi bwana akaomba radhi na kusema kwamba GIGY ni dada yake, amsamehe pale ambapo amemkosea kwa kauli yake, lakini vile vile amemwomba radhi mtoto wake kwa kusema kwamba mtoto huyo anabemendwa. GIGY kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekwazika na wala hataki masihara na hilo. Kwenye kurasa yake ya Instagram akadondosha caption moja matata sana. Yaani ameandika povu hilo kama sio la Ariel basi ni la Omo. This is what she wrote. Na wewe zaa wako mbemende kama rahisi. Kama watu wazima wanaomba kubemendwa, kupelembwa, we unaumia vipi? Na wewe ungeomba mama yako akurudishe utoto akubemende uwe sexy. Maana umekakamaa. Ndio maana Ben Pol alikuwa a trend kipindi unapewa kiki, nyota zero. Tafuta hata bwana mikojo inasaidia kulainisha homoni za kike, muulize mwali wangu Lokole. Kisha akaandika na wapenda watoto. Haya ni maneno ambayo ameandika GIGY Money kwenye kurasa yake ya Instagram. Kwa namna moja ama nyingine maneno hayo ni makali sana. Yaani ni makali mno hata kuyaongea, lakini kwa sababu nataka nikuletee kile ambacho ni cha uhalisia, nimeona nisome kama ilivyo, sijapunguza wala kuongeza neno lolote. Sijui kama GIGY atakuwa ameangalia video ya msamaha ama bado ule msamaha hajaupata, au labda kama ameupata lakini yeye mwenyewe hajaamua kusamehe. Huwezi kumlazimisha mtu kukusamehe. Kusamehe inatoka moyoni. Kama unataka kujua kitu gani kitafuata, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwani bado tunaendelea kufuatilia. Si hayo tu, na mengine kede kede. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Gigi Dafa. Thank you for watching Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni.